Ebana, mambo vipi tena mtazamaji wetu, mimi naitwa Alex Ali 26 namba kitengo ndo baba. Ebana, leo tuko kivingine sana kama mnavyoona mwanetu Alaska. Unajua ni mmoja kati ya madensa ambao wanajulikana sana hapa kwetu. Ni mshikaji ambaye anavijua kiasi chake. Bao ni aje?
Kama kawa.
Maisha vipi?
Shwari kabisa.
Harakati.
Mwenyezi Mungu ana bless mdogo mdogo. Kabisa.
Unajua bana, leo ndo mara ya kwanza nimekuona live bila chenga. Wewe unasemaje?
Kweli?
Eh.
Uhakika kabisa?
Eh.
Basi neema imekushikia.
Unajua mara ya mwisho nakuona TikTok.
Kweli?
Eh.
Basi sasa ndio tupo live.
Bana, leo Alaska, labda unaweza kutuambia kitu gani bana? Kuna watu kwanza wakutazama pale, unaweza kutuambia maana fulani hivi ya jina lako la Mapiano linaendaje?
Oh, jina langu la Mapiano limekuja kwa mkumbo au tuseme limekuja kwa upepo. Kipindi biti za mapiano zilianza, nikisema kwamba watu walinipokea sana kwenye mapiano. Kuliko nilivyokuwa yani. Yaani watu waliona kwamba mapiano ndo napita nazo vizuri kuliko zingine dance tofauti.
Kwa hiyo kuna namna au uliona hii ndio staili nzuri kuliko hizi ngoma zingine?
Ah, unajua wewe ukiona unaenda na wakati ndio kidogo utakuwa unapata hatua. Tusitaje kusimama sehemu moja. Nilicheza sana Bongo Flava, nikapiga sana nini sheka nini, yani ngoma nyingi sana nilifanya. Lakini nilikuja mapiano, nikajaribisha, nikaona nimenikubali, nikasema tupite humo humo na watu wakanizoea, wakanipenda kupitia mapiano hivyo hivyo.
Okay. Sawa, ulipata fursa ya kuwa dancer. Pengine dancer gani ambaye alikufanyia wewe Afande Piano ukaona bana, ngoja na mimi nishawishike na hichi kitu?
Oh, mimi hapo kwamba wafande kweli nilianza kuona ilikuwa tu ni piano. Piano sasa maana gani? Sasa labda naweza nikatengeneza kitu cha uhalisia, watu wakanizoea, unajua. Sasa hivi kujitafutia content ambayo labda mtu mwingine akikuona anasema kwamba ah, huyu mtu kweli imani. Anasema sasa nilikuwa nawacheki watu kutoka wapi kule? Nani Tanzania, ni Dar es Salaam, wenye nyori piano. Yupo dancer fulani kutoka Nigeria hivi anafanya fanya naye kama mimi kwenye guji zake za fanda fande. Nikasema bwana itakuwa mbaya kama huyu jamani, nitajaribu kupita kama anavyopita yeye. Ndio nikaenda nikatengeneza sare langu lile nini, nikatengeneza mazingira. Nikasema hapa naweza nikapita nalo watu watanizoea tu mdogo mdogo. Yeah.
Hivi tulianzia wapi kwa kudensi?
Oh, kwa kudensi sasa hivi tuna muda sana toka 2016.
Kuna kundi pengine ulianza nayo au ndio vile tu ulianza kujipangia kama hivi watu watatu?
Oh, nilianza kwanza kujipangia mwenyewe afu nikaingia kwenye kundi, kundi kaniacha nikabaki mwenyewe. Yeah.
Ilikuwa ni kundi gani?
Oh, kundi nilioingia tulikuwa tuna sasa hivi nimeshasahau mpaka jina mwanangu. Yaani inatoka muda sasa hivi. Yani tulikuwa na kundi yetu FC Dance, Alaska for Simba hivyo yani.
Kipindi fulani hivi cha nyuma kulikuwa kuna madansa wengi, iPhone madansa wengi sana wa kutosha. Akiwemo Bakaila, kulikuwa kuna Shazi, kulikuwa kuna wengine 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 kibao. Pengine kuna timu hapa ambayo tulianza nayo. Wewe mara nyingi ulikuwa unafanya ukikaa na nani kwenye stage unaona ah, maana natamani na mimi nikimbizane kama mshikaji?
Oh, so natamani. Yaani ilifikia hatua sisi tukikaa bana, mimi nimekaa, Kaila amekaa, watu wanachanganyikiwa. Sema ah, hapa kweli kuna shughuli eh. Mpaka mwenyewe sema kama hapa kweli. Unajua hapa, unajua unapocheza na mtu ambaye anaweza kutengeneza mazingira kabla yako wewe, unajikuta kwamba una changamoto nyingi. Au sio bana? Unakuta yule anaingia, yani ameshazoelea kwamba huyu mtu anamjua, huyu mtu anajua. Anajua. Sasa kwa wale watu ambao wanaamini kwamba yule mtu anajua, wakuelewa kama wewe unajua, inakuwa ni kazi kubwa. Lakini shukuru Mwenyezi Mungu nikafanya, nikaonekana tena bora. Mpaka sasa hivi tunasema kwamba yani tunajipiga hapa ni mitano tena kabisa.
Mitano tena. Kuna namna kuna washikaji pengine uliokutana nao ukasema ah, Alaska bana, mimi ndo shabiki wako namba moja. Ilikuwa ni muda gani? Afu walikuona kwenye show hipi ambayo wakaanza kusupport kwenye kudance?
Ah, kwa hapo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu maana kila kukicha anajitokeza shabiki sugu. Oh, brother mimi nakukubali. Yaani mimi imagine mpaka mashabiki zangu waga ananipa hela. Mashabiki zangu mimi ananipa hela kabisa, sikongopei. Natokea mtu anakupigia simu, kaka, wapi kaka, mimi leo nataka nini kupata maziwa.
Okay.
Brother, vya nataka dharau nini? Lakini ule ni upendo, sio dharau yeye. Aichukua teni wao twende tukatumie. Fresh wala shabiki. Tunaishi nao vizuri eh.
Okay.
Hivyo.
Sawa, kwa hiyo kuna namna baada ya wewe kuvaa sare, kuvaa sare wachukua washikaji ndio bana tuanze sasa kazi. Pengine kuna washikaji walisema mwanangu, hii idea uliitoa wapi? Afu ukaona uchukue mtu tatu usiongezi wanne, aidha tuje kukuona una watu wanne, inakuwa tu watatu, mpungue sana wawili, inakuwa inatokana ni kwa nini hasa?
Oh, ni kutokana kwanza na bidii za mtu anaifanya kitu chake. Au sio bana? Kwa hiyo wapo madansa, mimi na madansa wengi, sio watatu au wanne au watano hapana. Yaani kwenye challenge zangu mshakuona tunakuwa tupo full, tunakuwa tunafika mpaka sita. Lakini ni ule upambanaji kwamba kuna wale ambao wana bidii, wengine labda wanafanya kwa uchovu, mara waje wasije, unaona ipo hivyo. Lakini ukiona ule ambao mimi nabaki naye sana ndo ambaye ana lengo na kitu, ndo anapenda kitu sana. Yeah.
Sawa, kazi yetu ya dansa bana ili kufikisha mpaka wapi? Kudansa kwako sasa hivi unaweza ukatoka mpaka nchi gani?
Nisiongope. Sasa hivi mimi sijui kama kuna nchi ambayo mimi siwezi nikaenda nikapokelewa vizuri. Hili naliongea kabisa mbele kabisa macho ya Mwenyezi Mungu. Ninavyoamini, ninavyojikubali. Hata nikienda wapi wapi Nigeria, mimi napokelewa vizuri na wanangu. Kwa kule nikienda wapi Ghana, yani mimi natazamwa duniani kaka. Natazamwa duniani. Kifupi tu ni vile kwamba kukosa support, maana madansa mengi sana hatuna macho kama aliyoko nayo wenyewe. Sasa lakini
Kama unataka kuniambia madansa na nyinyi mna mafanikio kama waimbaji.
Oh, mafanikio yapo lakini hatuna support kama waimbaji, kama wanaopata waimbaji.
Kivipi?
Mafanikio yapo. Mimi kwanza ukiangalia kabisa kwa sema kwamba kwa mazingira ya kutokuwa na support ya kifedha, lakini kwa mafanikio kabisa kwa hatua. Mimi hapa hata wasanii hawana hatua kama mimi niko nayo. Hawana na watu hawahi kupata. Kama yupo aniambie, mtu ambaye ashai kudondoshwa comment na Diamond Platnumz. Kama yupo mtaniambia.
Alikuandikiaje?
Aliwahi kuandika emoji fire fire, akafaka afande, akaweka salute, akaweka na vilama vya nyota nyota hivi. Akasema kwamba blaza ameelewa huyu.
Ameelewa.
Afu wengine uniulize washapatikana wapi ambao washadondoshwa comments, ambao wanawekezwa hela nyingi na wanaenda huko wanaenda kuharibu hela.
Lakini ushawahi kuwekezwa.
Mimi kuwekezwa hela sijawahi kuwekezwa hela. Sijawahi kuwekezwa hela. Mtu awashaniuliza, wewe una shilingi ngapi nikupeleke mjini? Oa, nikasema hizi ndo nafasi sasa. Sisi ukitupa nafasi sisi hatuchezeaje. Nikamwambia kaka, mimi na kiasi chochote, wewe nipe nauli tu. Kanigei nauli. Nilivyoenda mjini nisikudanganye, nilikuwa sina pa kufikia. My first time nilikuwa sina pa kufikia kabisa, nisikudanganye. Nikaenda mjini nikafikia kwa wana akanipokea. Kesho kutwa Mungu sasa Sumani nikakutana na Ludiva. Ludiva kanielewa kaniweka kwenye hoteli. Oya kaka, achana na sisi madesa tuna nguvu kubwa.
Kuna ile issue bana, nilikuona mjini huko. Upo kwenye wana ambao wale waga ni madensa kule town. Hivi ile issue ulipataje kwanza?
Oh, mimi yani before yani kabla yani sijafikia pale. Nilikuwa nawasiliana na madansa wengi, nipo hapa hapa. Nianza kupata content yani watu TikTok tu. Bado na follow sijui ilikuwa K1. TikTok K1 watu wakaanza kunichekea, mimi naona una kitu wewe. Nataka nikuunganishe, naomba WhatsApp yako. Nikachukua WhatsApp tu nikawapa. Hivyo hapa WhatsApp nikajikuta kwamba mimi sasa hivi na magrupu mengi ya madansa walioko huko. Nipo kwenye class ya Engineer Go, nipo kwenye class ya Moziobo, niko kwenye class ya Rankida, Fizo Brown. Nikajikuta bwana nimeingia kwenye magrupu mengi. Nikajikuta ile jina langu tu Afande Piano. Madansa wengi wanaanza kuni DM kule. Afande mambo hivi hivi hivi. Nikajikuta sasa mimi bado nina namba nyingi mtandaoni, lakini kuna watu wanahitaji sana nifanye nao kazi. So, basi hizo nafasi.
Kulingana na connection ambazo unazipata nje ya connection ambazo unazipata na vile ambavyo watu wanavyokuchukulia kwenye mtandao wa TikTok, je, kuna mapato yoyote ambayo unapata kupitia mtandao wako wa TikTok ukiachana connection hizo ambazo unazipata nje?
Oh, connection zipo, nisiwadanganye. Kwa mafanikio kusema kwamba TikTok niingizia hela, TikTok niingizia hela. Kwa kazi yote naiposti kule ya msanii yote ile sasa hivi na nilipa hela. Nisiongopei kwa hilo, japokuwa sio hela nyingi lakini inakidhi mahitaji kidogo kidogo, ndio maana mpaka sasa matukio yaishi. Kwa sababu hela naipata kule ndio nakuja kuwekeza kwa madarasa wenzangu.
Kuna nyimbo nyingi ambazo unazifanyia challenge kule na wasanii ambao pengine wako ni wasanii ambao wana majina. Hivi kuna msanii yote mnaisha ku DM akasema mdogo wangu pita na challenge na hii ngoma yangu?
Wapo wasanii wengi sana, wapo wasanii wengi, sio mmoja au wawili.
Mpaka nje wa Nigeria.
Kwa kaka wewe ukaamini mpaka kisi, baby kiss me, baby kiss me, unamuelewa?
Okay.
Waliwahi kunicheki akanitumia mpaka challenge. Na msiamini mimi nawaga nashika screenshot unajua. Nikatuma afu mwenyewe alianza kwenye DM mwenyewe mwanangu. Ana milioni 5 ule Instagram. Kanicheki. Kwa Kiingereza pale nini nikasema ina noma hata kama sijui translate zipo. Nika translate nikaelewa. Aliniombaga challenge. Anambia kaka ina shida. Kwako tena. Mpaka akaniomba WhatsApp number kwa babake. Kampa WhatsApp number alinichekiaga dola 200. Kanipa hela. Alafu challenge ambayo nilifanyaga ile ya abe unajua kwamba naziani hapo kwaga. Nikafanya nikaua alivyo postigi tu hiyo. Nikuja kuangalia kwenye Instagram yangu watu walioitazama. Nilikuwa na milioni 3, wakapanda mpaka milioni 7. Kwa mwezi mmoja tu nitazama. Wewe kaka, yaani kuna vitu vingine ukija kuongelea hivi unajikuta kwamba umeshafanikiwa na bado.
Okay. Hivi unaamini kwamba TikTok ndio imekufanya uende viral sana? Aidha mitandao ya kijamii.
Mitandao yangu ya kijamii ndio imefanya viral. Kwa sababu nisingekuwa na mitandao ningekuwa nadharaulika kama wale waliokuwa wanadharaulika. Madansa walikuwepo wakubwa na majina kushinda wasanii, lakini walizaraulika kwa sababu walikuwa wana mitandao. Na mitandao yani sio kwamba walikuwa mitandao lakini walikuwa hawajaipangilia. Lakini niliona hapo kwamba kuna ile namna fulani madansa wanadharaulika, kusema kwamba mimi niwekeze kupitia mitandao.
Labda kuna fursa yoyote ambayo uliwahi kukosa sababu ya kushindwa kujua lugha ya Kiingereza?
Zipo nyingi ndugu yangu, nisikuongopei. Mpaka siku moja nilikuwa na shoot challenge, nilikuwa na kifaru. Mama Zu anajua hivi. Nikapigiwa simu na msanii sijui Vanilla.
Tanzania. Anaongea Kiingereza mwana, mimi sijui Kiingereza. Maybe you know, unaelewa? Akaniunganisha na nikutana na Nyoli Piano, fanya challenge, fanya kama kuna nini collaboration, nifanye pia na wanangu challenge karibia ngapi? Alikuwa mtu kilo 5 kwa babake. Nilikuwa na kifaru. Nilikuwa unamkumbuka wapi Chance Kivuruge mwanangu napata nafasi vipi? Maana sielewi. Nilikuwa na kifaru, kifaru hujui kidogo hata mimi sijui kaka, tunafanyaje hapa? Tukahangaika mpaka sasa hivi bado tunapambana tu. Nilimwambia tuna chat mimi Kiingereza sikiele. Na zipo nyingi madarasa kutoka Rwanda, tushapambana nao Dar es Salaam. Kiingereza ni mtihani kaka.
Labda ni hatua ipi ambayo umeichukua kwa ajili ya kujua lugha hiyo ili usije ukakosa fursa nyingine kama hizo ambazo ulizokosa hapo awali?
Oh, hatua ambayo mimi naifikiria kwanza ni kupata teacher. Na teacher nampata hapa kwa mazingira hapa mpaka yani hela sana zitumike nyingi. Au sio bana? Na bado tunapangilia, unajua vitu vingine hutakiwi kurupuka au kwenda navyo haraka sana. Pia mdogo mdogo tu kusubiri wakati wa Mungu uongee fresh.
Sawa. Hivi Afande Mapiano, mara nyingi ukipata pesa, pesa yako huwaga inaishia kwenye nini?
Oh, pesa yangu mimi mara nyingi sana nisidanganye, mimi pesa yangu inaisha kwa sio kwamba kutengeneza mazingira kundi yangu. Na ile nusu nusu kidogo inaenda kwenye familia. Na madogo wengine ambao nafanya nao kazi na wagawe kidogo. Ila mara nyingi sana sijawahi kutunza hela.
Ina maana
Labda kuna mzungu yoyote ambaye ashawahi kuhitaji mzungu wa kike lakini?
Kunihitaji. Kwa huko mbele. Mbona hapo wengi ndugu yangu Marekani mpaka sasa hivi mimi yani kuna ngoma nilifanya sana challenge ya mtu fulani wa Marekani, mzaliwa kabisa Marekani. Ni gospel fulani hivi. Yaani mshana nilivyoipost sijui sijapost TikTok, nilipost WhatsApp status. Haleluya, yani huo mzungu mwanangu mimi kanipa hela nyingi. Mwana gospel afu anaimba. Yani maybe kwamba niseme kwamba nizidi tu kusherehekea kwa hatua hizi. Kwa maana hata niseme kwamba Afande Piano huyu hapa ameishi. Oya, kuna matukio nimeacha. Sasa hivi hamna msanii mkoani kote Kigoma ambao shafikisha milioni hizo au 8 Instagram tofauti na mimi.
Siku hizi nadhani ulifungua juzi juzi tu hapo.
Juzi juzi, kaka chana ya juzi juzi. Mimi usi unajua mtakuja kuniita mchawi siku moja nyie. Wewe acha tu.
Kwamba ile sasa hivi imefika kwenye ngapi?
Wewe acha tu, tutazungumzia.
Hivi kuna namna ushawahi kupata fursa ya mtu akakwambia baba Afande, hem simamia channel yangu yoyote YouTube, Instagram, Facebook huku, yani mradi ifike mahala fulani afu nipe.
Wapo wengi sasa hivi, upo watu kutoka wapi Malawi, mwingine sijui ametoka wapi, ameenda yupo Marekani, nataka ni promote. Yani kazi ni nyingi sana. Ndio maana mpaka sasa hivi hata mimi kuposti kazi unajikuta naposti kazi kwa siku unakuta kazi 10 kwa sababu unaogopa zile lawama. Nikikosa kuposti kazi yako utakuja nilaumu. Kazi ni nyingi sana.
Kuna za chini ya carpet kuwa akaunti yako ya Instagram ilikuwa imedukuliwa, kuna uhakika gani?
Oh, akaunti ya Instagram yangu bana. Kweli ilikuwa sijui wameripoti. Unajua vijana, sijui labda ni nani, labda walikuwa wana zile bifu za kibinafsi au ujimimi wakaamua kuripoti akaunti yangu afu sija kuposti chochote kibaya. Sawa. Mimi kwa akaunti yangu naposti tu maudhui mazuri ambao labda furahisha watu hivyo tu. Lakini shangaa akaunti yangu ilitolewa ripoti, wakanitumia ujumbe kwamba sijui na posti vitu ambavyo ni jamii, sijui nanyanyasa watoto hizi. Sasa imekuwaje hivi, nipo kwenye basi na toka Dar es Salaam.
Hivi ulihisi watoto na kina nani ambao hawajui kucheza au watoto gani ulihisi?
Watoto wa kike hao. Yaani da. Yani mimi nashangaa tu Instagram yangu sasa hivi nimepigwa kipengele baada ya miezi miwili ndio inafunguliwa.
Inafunguliwa. Kwa hiyo mara nyingi sana unapendaga, kuna namna naonaga clip zako unatoka nje ya Dar es Salaam, sijui mkoa wa Kigoma huko, vitu kana hizo Dodoma. Hivi inatokana na kazi yako au ndio vile unaenda tu ili mradi uonyeshe mazingira bana, niko huku, hii kazi yangu ndio imenifanya nikafika huku?
Ah, kaka mimi sitokaje hapa nyumbani bila kazi. Tunaona nimetoka hapo je kuna tukio. Na mimi sijui kwenda mjini afu nikatoka mjini tu kimya kimya hivi bila tukio. Nikidhani mnanionaga. Mimi naenda kufanya tukio afu nakuja kutulia tunakuwa tunashangilia yale matukio. Yaani tupo huko tunashangilia. Wewe unajua kuna ngoma yani hawezi mkaamini ngoma imegeuzwa tu. Bonge la dada imegeuzwa sasa hivi inaitwa bonge la kaka. Huwezi ukaamini.
Kwa sababu gani?
Isi. Sasa Muna ishapita nayo, Muna ishageuza tayari.
Sawa. Pengine tuzungumzie msanii wetu ambaye wa hapa kwetu kambini, pengine mshikaji wako gani ambaye unamuona kabisa sasa hivi akisema jitahidi, kuna namna naweza nikakaa naye hapa aidha nikamkimbiza kidogo kidogo akiwa nyuma yangu.
Msanii dansa wenzangu? Oh, mdogo wangu Milk yupo vizuri.
Milk.
Mdogo wangu Milk yupo vizuri. Kwanza ni dansa ambao sasa hivi kwanza anapita kama yani anapita kama napita mimi. Anajielewa.
Ule ambaye unacheza naye. Sasa kwa nini si mwingine? Tunasema tunataka timu nyingine.
Ah, mimi nakwambia kwanza huyu kwa sababu ule ndo ana namba kuliko madansa wengine. TikTok yake ni kubwa kuliko madansa wengine. Au si mimi naongelea, si ndio umesema ule ambao naona mimi nikitoka labda yeye anaweza aka hivyo yeye huyo huyo.
Sema niongelee wengine hapo kidogo ni uongo kweli. Kwa bidii labda. Kwa bidii kwa mtu kupambana tumeke grass dance. Kwa kupambana tumeke grass dance. Lakini kwa kujua na kusema kwamba tofauti na kundi yangu bado Kaila ana nafasi kubwa sana.
Okay.
Kaila ana nafasi kubwa lakini bado kitu kimoja anafeli kutokujielewa. Hajajielewa yeye ni nani.
Sasa kwa nini usimueleweshi wewe?
Sasa wale wanasema kontawa, wale ndio waeleweshaji. Wewe ukielewesha unajikuta kwamba alianza mbele yao. Yaani wewe hawezi kumwambia kitu sasa hivi.
Okay.
Umwambie kitu afu hana hela huyo.
Hebu tumshauri kwanza popote alipo.
Popote alipo ndugu yangu yule apambane. Mimi najitahidi kufanya chochote ili mradi wenyewe wazungumzike lakini hawaelewi. Hawaelewi. Nidhani tuliweka show kwa sababu ya matukio yaondoke, watu wa enjoy kuwaona. Nidhani watu wengi walimisi kumuona Kaila na clip yake niliposti imeondoka sasa hivi sijui ina 6,000 sijui. Unaona, alafu ni kitu kigumu sana kwa content ambayo ilikuwa ipostiwi kuja kuposti na ikaondoka vitu kama na hiyo.
Okay.
Ilikuwa ni kitu cha kujipongeza sana, madansa wana nguvu kubwa sana hapa.
Hivi kuna namna pengine hali kupaga formula ya kusema bana sasa hivi ngoja nitafute kisimsimu chochote ili mradi niwe naishi nichukue content mtandaoni. Hiyo idea uliitolea wapi? Kwani uliipataje?
Kwanza mimi hapa usimu nilikuwa ni kipengele, nilikuwa natumia kitochi, hata kitu nilikuwa sijakuwa nacho. Yaani kipindi fulani maisha yalikuwa magumu sana. Naweza kukumbuka kusema kwamba maisha yanatoka mbali kwa baki. Yaani mimi hapa yani ilitoka mpaka hatua mimi natafuta simu. Unajua mimi niamini sana kupitia simu. Nikatafuta simu nikamwambia wanangu michiliko tupi tutafute. Tunaenda kucheza pale unanipa 5,000, tunaenda kucheza pale 10,000, natunza 30 nikapata simu. Hiyo simu ndio ilikuwa inaniletea madili, nikapata simu nyingine kubwa ni lakini jamani kumbuka Nyago alianza kuniambia, "Oh, ndugu wangu ukipata simu kwa TikTok watu watakukimbia wewe." Nikasema, kama anaongea Mbona kama kitu hichi?
Mbona kama kitu hichi?
Lakini tulipata masimu ilikuwa bado haijakuwa na quality. Ndio maana hata kipindi kile ilikuwa ni kidogo kidogo. Lakini tulivyofanikiwa kwenda kidogo huko nje, tukafaidi mambo mengi, watu wakatushika mkono baada ya kuona kazi inaondoka, tukapata masimu, makamera. Tulivyorudi upepo ukakuwa mkubwa baada ya kupata simu kubwa.
Yes, bana tumekuzoea ukiwa umevalia nguo za kiafande afande, lakini kwenye sherehe ambayo iliyopita ambayo mlikuwa fanya challenge ya Bellamy nyimbo yake pamoja na Chino, tulikuwa umekuja tofauti na mvalio mwingine. Labda tutegemee mvalio ule ambao ulikuja nao ndo endelevu au?
Oh, nikizani niliwaambia siku ile kwamba nataka tutengeneze kitu cha tofauti. Nataka hamtaki kunikalili mimi. Yaani mimi ni dansa matukio. Mimi ni dansa matukio. Niliwaambia kwamba itafikia kwamba kila wiki ndio tunatengeneza tukio la madansa. Ili mradi hapa kusoko kunazungumzia kitu kingine. Wewe tofauti na hiyo show. Isikuongopei, tofauti na hiyo show kiingia mtandaoni wewe andika kwanza yani tukio lolote, waambie tukio ambalo linatazamwa, ambao watu wanalitazama sana tofauti na zile show. Ipo tukio gani?
Tukio zipo nyingi sana lakini show yenu ilifanya vizuri sana.
Basi hapo ndo na hatujatangaza muda sana sana. Unajua kuna kitu fulani ule ubunifu na kusema kwamba kujiamini kupitia kazi. Nisema kwamba watu watakiwa kutukalili si madansa. Si madansa kweli kuna namna fulani tunafeli na sehemu nyingine tunatakiwa tukaze. Sasa bana. Kwa hiyo nilifanya vile kwa sababu watu wasinizoee kwenye wafande. Ndio maana nilianza kwanza na ile. Yawezekana tukapita na ile ile kwa sababu na yenyewe ni sare yetu. Au sio bana? Tukapita na ile lakini kwa tunataka watu wajaribu kunizoea, ndio maana watu kunielewa nilivyoingia mwanzoni. Vipi mbona tutegemea tukuja na afande lakini tumeona amekuwa tofauti. Imekuwa vipi? Sasa mimi na manangu, mimi najua wenyewe nitawafanyaje. Nikawajaza kwenye mkumbo, baadaye sasa ndo nikawaletea ile wanachokipenda wenyewe. Unaona msuko ulikuwaje?
Msuko kwa mkali.
Hivi Alasta, labda tumalizie hili kwanza. Mara nyingi pengine tunaonaga bana hata ukitoka mara nyingi uko peke yako. Hivi inakuwa ni kwa nini unapenda kuacha ndugu zako?
Oh, mimi sio mara nyingi nawaacha ndugu zangu. Nikizani kama trip moja au trip mbili ndio nimewaacha. Unajua kule napoenda mimi bana, mimi kule support kubwa sana sina kifedha. Nikizani mnielewa. Alafu kule mimi naweza nikapata support ya mtu, kwa mfano nikakaa kwa Nyoli Piano. Sasa nikikaa kwenye Piano sitaki kukaa na wengine watu. Nyoli Piano amesaidia mimi kama mimi. Unaona? Hajawasaidia wao, amesaidia mimi. Yaani mimi naishi naye pale. Ananibless kwa sababu ile ni familia. Unaona bana? Naishi naye kwa mazingira madogo madogo ili kwa ikitokea kwa vitu vingine nini tu tunablessiana. Kwa mfano na connection kubwa, oh mwanangu tuingie fast fast hapo kuna deal, tunachomoka. Sasa nikienda na madogo inakuwa ni mtihani. Yaani ni kufuatana na uwezo wa kifedha of course, yeah.
Nyimbo gani ambazo huwezi ukazipigia challenge?
Hamna ngoma yote ambayo mimi siwezi nikafanya challenge. Yaani zote mimi naishi nazo.
Kwaya vipi tunadondoka?
Kwa nadondoka mwana, alafu sasa hivi kwa ndo nazielewa kisenge yani.
Labda kuna wanaokutazama sasa hivi muda huu hapo unaweza kuambia kitu gani?
Oh, mi ni washauri tu ndugu zangu, msikose kunifuatilia kwenye peji zangu zote. Sasa hivi nimefungua page mpya, Instagram mpya. Kwa hiyo naomba mnifollow kwa ile. Kipindi ile Instagram yetu ambayo ina namba nyingi sijui 73,000 ikirudi, tutaendelea na ile ile. Kwa hiyo naamini kwamba kupitia nyie tutafika mbali.
Okay. Bwana, nilikuwa na Afande Mapiano, mmoja kati ya madensa ambao kidogo wako viral sana katika muziki wa hapa kwetu. Bwana, mimi niseme tu asante kwako wewe ambaye umesha subscribe channel yetu hii. Make sure tume subscribe, ume like na kucomment na kushare kwa wengine ili wakaenjoy kama ulivyoenda kuenjoy. Shukrani sana kwenu.